بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Katika kitabu Al-Muyassar fi ahkam as-sawm wa adabihi, nianzie ukurasa nambari 22, ahkamu Ramadhaniya. Ahkamu Ramadhaniya. Naam. Awala, hukmu zinazofungamana na Ramadhani, ambazo mara nyingine hukumu hizi huwa zinawatatiza watu juu ya uhalali wake au haramu wake, la siyama fi hadha ash-shahr al-mubarak. Kwa kuna hukumu zatakikana zielezwe na zifahamikwe kunako Ramadhani. Kaandika mwandishi ahkamu Ramadhania, hukumu za Ramadhani. Awala, ya kwanza, man talaa alayhi alfajr, yule ambaye kumechomoza kwake yeye alfajiri, wa fi famihi ta'amun, na kinywani mwake kuna chakula, amekula daku, chakula alichokila yumkin kabla alfajri, anachakua kile chakula kwa vile ni usiku, ameegemea sehemu pale pale, usingizi ukamchukua na kinywani mwake mna chakula. Mifahamu hiyo hali? Amekula chakula, egemea, anasinzia, usingizi ukamchukua, akaamka, alfajiri imeshaingia, kinywani ana chakula ambacho alianza kukila kile chakula kabla tului alfajr. Fa alayhi an yalfidha, juu yake huyo kinachotakiwa kwake yeye kukitema kile chakula, akiteme kile chakula, wayutimma saumahu, na itimize funga yake. Fa inibtala'ahu, ikiwa atakimeza, batala saumuhu, itabatilika funga yake. Ikiwa atakimeza itabatilika funga yake. Hukumu hii siyo hukumu ya yule ambaye mkononi mwake ana chakula au ana kinywaji, ikaadhiniwa adhana, haja yake ni kula. Imekuja ile hadithi ya Mtume sallam, fala yad'ahu, asikiweke hicho, faliyaqdi hajata, akimalize akile. Mkononi mwake ana chakula, adhana ya alfajiri, akimalizie kukila. Huyu mwingine yeye alikuwa anakula kalala nacho, akapambukiwa kinywani kuna chakula, huyu yeye atakitema. Anasema al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala katika al-Minhaj, kwanza, walau tala'a al-fajr wa fi famihi ta'am, na ikiwa patachomoza alfajiri na kinywani mwake kuna chakula, falafidhhu, kiteme, sahha sauma, itasihi funga yake. Na katika Mughni al-Muhtaj akaonesha kwamba anatakiwa kiteme asikimeze, kuwa kimo kinywani hakujamfunguza, ili afungue awe amekimeza. Ndo akasema katika Mughni al-Muhtaj, li'annahu law wada'ahu fi famihi nahara lam yuftir, lau kama mtu atachukua chakula kiweke kinywani mwake mchana wa Ramadhani, kipande cha chapati akakunja kunja akitia kinywani, kakiweka kinywani pasina kukimeza, hukumu yake huyu hajafungua.
Hukumu yake huyu hajafungua, lakini si katika adabu za funga. Sawa, si katika adabu za funga, kwa sababu ili ipatikane kufungua lazima iwe kimemezwa. Fabil aula idha ja'alahu fihi layla walau ibtala'a minhu shay'an biikhtiyarihi fa innahu yuftir. Sema akimeza kwa uchaguzi wake mwenyewe itakuwa huyo amefungua. Hii ni hukumu ya kwanza inayofungamana na mtu ambaye kapambaukiwa alfajiri na kinywani mwake ana chakula. Naam. Nukta ya pili, man aftara, atakayefunguza, dhanna, hali ya kuwa anadhani, ghuruba shamsi, kwamba jua limeshazama tayari, ameona hali fulani akaona jua limeshazama. Thumma tabayyana, kisha pakabainika kwake, akabainikiwa annaha lam taghrub, halijazama bado na lishakula tayari, lakini jua halijazama. Wajaba alayhi al-imsak, atawajibika juu ya siku hiyo aliyokuwa amekula muda huo kujizuia asile tena, hata taghruba ash-shamsu, mpaka lizame jua. Wa alayhi an yaqdiya yawman makanahu, na ni wajibu juu yake kuja kuilipa hiyo siku. Baada ya kumaliza Ramadhani aje ilipe hiyo siku. Kwa nini? Kwa sababu amekula kwa ikhtiyari yake, sawa, amedhania kwamba jua limeshazama. Aya imekuja, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum, mpaka pabainike kwenu. Yeye dhanna, hali ya kudhania. Kwa ghurubu shamsi yatahaqqaqu bilbayan, panahakikika kuzama kwa jua kwa ubainifu kwamba naam, jua limezama. Kwa siku hii hatopata madhambi kwa sababu haikuwa kusudio, lakini atajizuia muda huo, lakini siku hiyo pia atakuja atailipa. Kwa nini? Amekula siku muda ambao sio muda sahihi wa kula, bali kumeahidiwa makatazo makali sana na Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa yule ambaye atakula mchana wa Ramadhani hali ya kuwa jua halijazama. Imekuja hadithi kwamba siku ya Kiyama watu hawa wataning'inizwa miguu juu, kichwa chini, watapasuliwa sehemu zao za pembeni za midomo wakiwa wanamwagika damu katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Utaulizwa kwa nini hawa? Atasema hawa walifunguza muda usio wa kufunguza. Allah tuhifadhi. Ndio maana watu wengi huwa ya'tamiduna ala al-adhan, sio wategemea adhana. Lakini ghurubu shamsi likizama sawa, imesihi. Lakini wengi wanategemea adhana ili wapate uhakika na kuthibitisha kwamba kweli jua limezama, kwa sababu ikiadhiniwa adhana, kwa maana kwamba muda magharibi tayari umeshaingia, na muda magharibi unaingia baada ghurubi ash-shams. Kwa adhana tayari, ili kuweza kulibakisha hili jambo katika wakati wake. Wakadha man tanawala muftira dhanna baqaa al-layl, hivyo hivyo atakayekula kinachofunguza au atakayefanya kinachofunguza, dhanna, hali ya kudhani, baqaa al-layl, kwamba bado usiku, alikuwa anakula, kumbe adhana ishaadhiniwa. Yeye alikurupuka tu chumbani, kafunga madirisha, taa kazima, switch ipo mbali, alishaweka kisahani cha tende na maji ya daku kwenye meza pembeni ya kitanda, akachukua simu akawasha tochi pasina kuangalia saa. Si kwa kukusudia, hakukusudia kwamba ale, yeye tu muhma ule kama kashtuka akawasha tochi akachukua tende akala. Taangalia saa ni saa 1:15, kisha kula tende 1:15. Kulikuwa na ugiza pale, kinyume na wanaofanya makusudi. Wengine wanasema ukiamka daku usiangalie saa kwanza, Kwanza wewe kula, kisha ndio angalia saa. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, angalia saa kwanza, sababu hizi saa zimesaidia katika tatawurati alislam. Wakadha man tanawala muftira dhanna baqaa al-layl, hivyo hivyo atakayefanya kile ambacho kinafunguza, imma al-aklu au shurb au al-jimaa, dhana ya kwamba bado usiku. Thumma tabayyana annahu tanawalahu ba'da tulu'i al-fajr, kisha kabainikiwa yeye kwamba amekula baada ya kuchomoza kwa jua. Wajaba alayhi al-imsak, anawajibika huyo kujizuia. Wa qada'u yawm makana, na atailipa hiyo siku sababu kala mchana wa Ramadhani, hiyo siku atakuja atailipa kala mchana wa Ramadhani. Thalitha, man sharaa fi sawmin wajibin, atakayeingia katika funga ya wajibu. Hukumu ya tatu, man sharaa fi sawmin wajibin, atakayeingia katika funga ya wajibu. Imechomoza alfajiri, yeye amenuilia hali ya kuwa amefunga funga ya wajibu. Ima moja, funga hiyo ni Ramadhani au ni funga ya kafara au ni funga ya nadhiri au ni funga ya qadha, analipa Ramadhani. Imradi ikiwa ni funga ya wajibu, akaingia kuchomoza alfajiri, yeye ni saima. Fala yajuzu lahu qat'uhu bighairi udhrin, haijuzu kwake kuikata hiyo siku funga hiyo pasina udhuru. Khilafu at-tatawwu, kinyume na funga ya sunna. Tumeona hadithi kule Mama Aisha radhiallahu anha alipomwambia Mtume sallam kwamba tumeletewa uhdiya ilaina hais, sisi tumeletewa zawadi ya hais, chakula kinachoitwa hais. Mtume akamwambia vipi? Arinihi, hebu nionyeshe. Aisha radhiallahu anha akamletea, alipokiona akasemaje? Asbahtu saima, niliamka nimefunga ya sunna. Sema Aisha radhiallahu anha, fa akala, pale pale akala. Hii ilikuwa ni ya sunna, ameikata katikati ya siku. Ama funga ya wajib ukishaingia lazima uimalize, isipokuwa uje udhuru wa kisheria, ugonjwa, safari, kama ni mwanamke ameingia katika siku zake zile ambazo zimeruhusiwa katika sheria, sababu hizo ndizo ambazo utaikata funga yake. Qala ta'ala, wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe matendo yenu. Amma saumu nafli, ama funga ya sunna, fayajuzu qat'uhu, inajuzu kuikata mchana bila sababu yoyote. Ukaamua tu nimefunga mpaka saa 8 leo, hii funga basi leo nakula, nimeamua tu, sina sababu yoyote, sina njaa wala sijachoka, nimeghairi. Sheria imeruhusu. Kwa nini? Qala sallallahu alayhi wasallam, as-saimu al-mutatawwi'u, mfungaji aliyejitolea funga ya sunna, amiru nafsihi, ni kiongozi wa nafsi yake. Insha asama wa insha aftara, akitaka atafunga, akitaka atakula, maamuzi ni ya kwake. Ameruhusiwa katika sheria funga isiyokuwa ya wajibu kufungua hata kama ni saa 11 jioni, ni maamuzi yake. Lakini funga ya faradhi haitafunguliwa isipokuwa kwa sababu zilizotajwa na sheria. Rabia, hukumu ya nne, man alayhi qada min Ramadan alfaiti, man alayhi qada min Ramadan alfaiti, yule ambaye analipa Ramadhani iliyomkosa yeye, fa alayhi an yubadira bisawmihi, ni juu yake kufanya haraka kuilipa ile siku ambayo alikula Ramadhani kwa dharura, kabla an yadkhula alayhi Ramadhan, kabla kuingia kwake Ramadhani nyingine. Aliyekula Ramadhani iliyopita alitakikana ailipe kabla kuingia Ramadhani hii. Na yule ambaye atapata udhuru Ramadhani hii akala mchana wa Ramadhani, atakikana ailipe siku hiyo kabla kuingia Ramadhani ya mwaka unaofuatia. Fa in taraka alqada, Ma'a tamakkuni, ikiwa ataacha kulipa pamoja na uwezekano ulikuwepo, alimakinika, anaweza kulipa, katikati hapa hakuumwa, hakukuwa na kizuizi cha kisheria, taraka takasula au tasahula, ameacha kwa uvivu au kwa kuzembea, ameacha tu basi. Hatta dakhala alayhi Ramadhan, mpaka kaingia Ramadhani nyingine. Jambo la kwanza, athima, amepata dhambi huyo mtu. Fa alayhi bitauba, kwanza afanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hilo, walazimahu alqada, na itamlazimikia kulipa yale masiku ambayo hakuyalipa. Walazimatuhu fidyatu muddi an kulli yawmin fi qawli jumhuri alulama, na itamlazimikia kutoa fidia ya kibaba cha chakula kinacholiwa na watu wa mji katika kila siku ambayo atazilipa kwa kauli ya jumhuri ya wanawachuoni. Alifunga, alikula siku tatu, Ramadhani inayofuatia ikiingia ataifunga Ramadhani inayofuatia mpaka inamaliza. Ikimaliza Ramadhani atazilipa tatu za mwaka wa nyuma uliopita. Atafanya tauba kwa dhambi aliyoifanya ya kuzembea kulipa. Pia atalisha maskini siku hizo tatu ambazo yeye alizila, watalipa pamoja na kulisha maskini. Kiwango ameandika mud, kibaba. Kuna kauli nyingine za wanaochuoni nisfu sa'i, nusu pishi. Pishi na kilo ngapi? Itadawe baina kilo 2 mpaka kilo 3. Sababu kuna pishi zitategemeana na zilizopokelewa athar kwa masahaba. Kuna pishi ilipimwa ikafanyiwa taadili ikapatikana kilo 2.5. Kuna nyingine ilipatikana kilo 2.8. Wengine wakasema 3. Ala khilafi ma qala alulama rahmatullahi alayhim. Ikiwa ni kilo 2.5, fidia nisfu sa'i itakuwa ni kilo 1.25. Au sio? Tuhesabu kilo 2.5 gawa kwa 2, kilo 2.5, kilo 1.25, si ndio? Hesabu nasema hivyo, sio? Au babless. Na ikiwa ni kilo 3, nisfu sa'i itakuwa kilo 1.5. Na ikiwa ni kibaba niliuliza hapa nikaambiwa ni takriban kama kilo 1 kasorobo, sio? Juu ya kwali za wanawachuoni. Wengine wakasema mpaka ashibe unamlisha kwa kiwango hicho. Alhasil, hiyo ndio kauli ya wanawachuoni kwa yule ambaye amezembea kunako jambo la kulipa. Na hapa anaingia yule ambaye amekula kwa maradhi, amekula kwa sababu ya safari, au amekula kwa sababu ya ada ya mwezi. Sawa, ameingia kwenye ada ya mwezi kisha ukamaliza Ramadhani hakulipa mpaka ingia Ramadhani inayofuatia. Ikimaliza Ramadhani hiyo iliyofuatia atazilipa zile siku pamoja na kulisha. Kadhalika aliyekuwa mjamzito akaweza kufunga hakufunga, kadhalika almurdhi, mwenye kunyonyesha. Amma man lam yatamakkan min alqada, ama yule ambaye anadaiwa Ramadhani katikati baina Ramadhani na Ramadhani hakuweza kulipa kwa sababu ya tatizo la kisheria, maradhi yaliendelea, au kama ni mnyonyeshaji aliendelea kunyonyesha akashindwa kufunga, au kama ni ujauzito, au kama ni kadha, au kama ni kadha, au kama ni kadha, lakini hakuweza kufunga kwa sababu ya kisheria. Listimrari udhrihi, kwa sababu ya kuendelea ule udhuru wake, kama radhin au hamli au radha'i, kama maradhi, ujauzito, unyonyeshaji. Fala yajibu alayhi, haimwajibiki yeye zile siku illa alqada faqat, isipokuwa ni kuzilipa tu, hata kama baada ya miaka mitatu, Ramadhani ya miaka mitatu nyuma alikuwa anadaiwa, Amemaliza Ramadhani ya mwaka wa tatu, atazilipa tu pasina kulisha maskini. Hii ndio kauli yenye nguvu mbele ya wanawachuoni. Zipo kauli zinasema kinyume na hivyo kwamba lazima atatoa fidia, lakini kauli yenye nguvu, illam yatamakkan alqada, hakuweza yeye kwa sababu ya udhuru wa kisheria, fa alayhi alqada faqat, yeye atalipa tu zile siku, wala kafara la, wala hana kafara wala fidia. Khamisa, jambo la tano, man kana alayhi sawmun wajibun, pia nalo hili la msingi sana, watu wengi wanakwanga. Man kana alayhi sawmun wajib, yule ambaye anadaiwa saumu ya wajibu Ramadhani, hakuweza kufunga masiku kadhaa kwa sababu fulani, maradhi ilomzuia asifunge na mfano wake. Walam yatamakkan min alqada, na hakuweza yeye kulipa zile siku, li'udhrin, kwa udhuru, hatta mata, mpaka akafa. Mnafahamu Ramadhani kala tujalie maradhi, kaanza kuumwa Ramadhani ya 20, sallallahu alaihi wasallam, 21 mpaka Ramadhani ya 30 hakufunga. Ramadhani ikamaliza, yeye bado mgonjwa, hakuweza kulipa mpaka akafa, hakuweza kulipa. Sawa, zile saumu zake 10 vipi? Fala shay'a alayhi, hakuna chochote juu yake, hakuna chochote juu yake. La alayhi wala ala waliyi, si yeye wala si mawalii wake. Maana kuna watu tena hapa wanaanza kugawana funga, baba yao huyo kaumwa kafa na maradhi yale siku 10 kali, wanaanza kugawana funga, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Haya, wanaume mnachukua ngapi? Zipo 10. Haya, mimi nachukua 2 kwa vile mwanamume, na wewe 2 na wewe 2, mimi mwanamke moja moja. Hapana, huyu kafa hawezi kufunga, yeye mwenyewe hajaweza kufunga, yeye mwafunga nini? Au mnaanza kulisha maskini? Kwani mmeambiwa na nani mlishe maskini? Kulisha maskini ni ibada yenu, si kwa sababu ya ile funga yake. Hakuna fidia kwake, la shay'a alai, hakuna kitu kwake yeye huyu. Lakini wa mamata, yule atakayekufa, wa alayhi sawmun wajib, na ana saumu ya wajibu anayodaiwa, qad tamakkana min qada'ihi, alikuwa na uwezo wa kuzilipa, labda kaanza kuzilipa mwenyewe au maradhi yale yamemalizika, uwezo wa kuzilipa upo, walam yaqdi, na wala hakuzilipa hata mata, mpaka kafa, faliwaliyihi an yasuma an, wali wake ndio watazifunga, wale watakaokuwa ni warithi wake ndio watakaozifunga zile somo. Lakini tamakkana baada inqidai Ramadhan, baada ya kumaliza Ramadhani alikuwa na uwezo wa kuzilipa, maradhi yale hayakuendelea. Ni watu wawili tofauti, hukumu zao mbili tofauti. Au yut'ama anhu, au patalishwa, likulli yawmin miskina, kwa kila siku moja maskini. Fa'an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyu, atakayekufa na juu yake anafunga na daiwa, watafunga kutoka kwake wali wake. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Tunachoona ukaeleza yule ambaye hakumakinika, fala shay'a alayhi wala ala waliyi, si kwake yeye wala kwa wali wake. Jazakumullahu khaira. Naam. Salatu at-tarawih, sala ya tarawih, hukumu yake na inayofungamana na sala ya tarawih. Qiyamu al-layl, kisimamo cha usiku, mashru'un fi Ramadhana wa ghairihi, ni jambo lililowekewa sheria ndani ya mwezi wa Ramadhani Na vile vile limewekwa sheria nje ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana kwamba qiyamul layli ni ibada mustamira iliyokuwepo yenye kuendelea. Ikiwa ndani ya Ramadhani ibada hii inatekelezwa, na ikiwa nje ya Ramadhani ibada hii pia inatekelezwa. Waqad qala Allah ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika amesema Allah kumwambia nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila, ewe ambaye umejigubika maguo simama usiku, bakisha muda mchache japo kidogo. Waqala ta'ala fi sifati ibadi arrahman walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na ambao huakesha usiku kwa ajili ya Mola wao hali ya kuwa wanaswali, sujadan wa qiyama, wanaswali. Waqala ta'ala tatajafa junubuhum, zinainuka mbavu zao, anil madaji'i, kutokana na sehemu za malalo yao, yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, khaufa, hali ya kumuogopa, wa tamaa, hali ya kumtamaia, hali ya kumtaraji, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale ambayo Allah amewaruzuku wao wanatoa. Fala ta'lamu nafsun, haifahamu wala haielewi nafsi, ma ukhfiya lahum, kilichofichwa kwa ajili yao katika yale ambayo Allah ameandaa, min qurrati a'yun, katika yale yenye kufurahisha na kutuliza jicho, jazaan bima kanu ya'malun, bima kanu ya'malun, hayo ni malipo kwa yale ambayo wao walikuwa wanayatenda. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalu salati ba'da al-fariida salatu al-layl, sala bora zaidi baada ya sala ya faradhi ni sala inayosaliwa usiku, qiyamul layl. Sala bora mbele ya Allah baada ya sala ya faradhi ni sala inayosaliwa qiyamul layl. Mja akawa ametafaradhika, amefaradhika na Mola wake subhanahu wa ta'ala, la ahadan yara, hakuna yoyote anayemuona. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khassa qiyam al-layl fi Ramadan man qama Ramadan, atakayesimama qiyamul layl Ramadan imanan wa ihtisaba, hali ya kuamini, hali ya kutaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, patasamehewa kwake yaliyotangulia katika madhambi yake. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Qiyamul layl inaanza baada salati al-isha, ndio qiyamul layl. Na ndio maana wanawachuoni rahmatullahi alayhi kwenye kuelezea fadhila za sala za rawati wakaitilia mkazo sala ya baada ya sala ya isha, baada ya sala ya isha, sababu inaingia katika qiyamul layl. Ndio maana zile riwaya zilizokuja kwamba Rasul alayhi salatu wassalam alisali rakaa 13, wengine waliingiza hizi hapa za baada salati al-isha, na wengine wakaingiza zile za kabla salati al-fajri. Zote hizi zimo ndani ya wakati wa qiyamul layl. Kwa katika sala ambayo mtu asikose ni sala ya baadia ya sala ya isha, na bora ya sala hii husaliwa wapi? Nyumbani. Bora ya sehemu ya kusalia baadia ya sala ya isha ni nyumbani, kwa yule ambaye anahisi ni wepesi. Ikiwa utaingia uvivu kwa nyumbani, basi bora aswali hapa hapa. Sasa muda mwingine ulipo nyumbani unaingia uvivu. Alhasil, muda huo ndio muda wa qiyamul layl. Witri nayo ni katika qiyamul layl, husaliwa baada salati al-isha, husaliwa baada salati al-isha. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Qal kadhalika tunaingia sala ya tarawih, nayo ni katika qiyamul layl kwa sababu husaliwa muda huo, na inaitwa tarawih Ramadhani pekee yake. Ramadhani ndio jina lake ni hilo, salatu tarawih, sababu ya kupatikana ile istiraha baina rakaa 4 na rakaa 4 katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu tarawih. Kuna swali rakaa 4 mbili mbili, mnapumzika kwanza. Hii ndio hadithi ya Aisha Radhiyallahu anha ilivyokuja. Anaswali arbaa, usiulize juu ya uzuri na urefu wa rakaa zake. Kisha anapumzika. Kisha anaingia na nyingine za pili. Kisha anapumzika kidogo, anaswali sala ya kuikamilishia witri. Kinyume na baadhi ya masajid wanaziswali zote kwa mkupuo mmoja. Hatusemi kama swala ni batili, swala ni sahihi. Hatusemi kama hawapati fadhila, wanapata fadhila, lakini wanakosa fadhila ya mapumziko. Ile kupumzika ni thawabu kwa sababu umetekeleza sunna ya Rasul alayhi salatu wassalam. Naam. Thumma qala laysa liqiyami ramadana at-tarawih, haina au hakina kisimamo cha usiku tarawih adad muayyan, adad muayyan mahdud, idadi ya rakaa zilizoainishwa. Haina wanaoswali 8, wanaoswali 20, wanaoswali Imam Malik imekuja katika Malikia 40 na ngapi? 40 na ngapi? 42 si ngapi? Hakuna idadi maalum ya rakaa za tarawih. Haya, mimi nasoma mpaka mwisho kwanza. Na kuna watu wanaanza kuuliza maswali sasa. Mimi nasoma mpaka mwisho kwanza, afu tutatoa maelezo. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yusalli min al-layli, anasali qiyamul layli 11 rak'ata, rakaa 11, rakaa 11, au 13 rak'ata, au rakaa 13. Tuko pamoja hapa? Rakaa tunapata 11 na 13. Wajamaa al-khalifatu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na amewakusanya Khalifa Umar ibn al-Khattab as-sahaba, masahaba ala Ubay ibn Ka'b, amewakusanya masahaba juu ya kusalishwa na Ubay bin Ka'b pamoja na Tamim ad-Dari kina kutajwa. Yusalli bihim, akiwasalisha Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu at-tarawiha 20 rak'ata, akiwasalisha rakaa 20. Nani huyo? Ubay bin Ka'b, kwa amri ya nani? Ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Tuko pamoja? Qala al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn Abd al-Barr, la khilafa baina al-muslimin, hakuna khilafu baina ya Waislamu, anna salata al-layl, kwamba sala ya usiku, laisa fiha haddun mahdud, haina mpaka uliowekwa, wa annaha nafila, nayo ni katika ibada za sunna, wa fi'lu khairin, na katika vitendo vya khairi, wa amalu birrin, na katika matendo mema. Faman shaa istaqalla, atakayetaka atafanya kwa uchache, wa man shaa istakthara, atakayetaka atakithirisha. Tuko pamoja?